Awali ya yote, nipende tu kusema kwamba nimefurahi kujumuika nanyi mchana huu wa leo. Nitaendelea na ziara mbalimbali, lakini niliona nianze na wakala wenu huu muhimu ambao nyinyi wenyewe mmeeleza kwa mujibu wa hati ya uanzishwaji ya mwaka 2007 kupitia ile tangazo la serikali namba 120, majukumu kadhaa mliopewa. Na taasisi hii haikuundwa kwa bahati mbaya. Mnayo majukumu makubwa, mnayo dhamana kubwa na mnategemewa sana. Na wakala huu ulianza Dar es Salaam, na yenyewe pia ilikuwa kuna sababu yake. Ukiangalia mchango wa kiuchumi ambao mkoa wa Dar es Salaam unao. Kwa hiyo tuifungamanishe hivyo tukitambua mchango wetu katika usafirishaji na huduma kwa wananchi, lakini vile vile matokeo mengine na athari zingine chanya kiuchumi na athari zingine ambazo zinaendana na huduma hii mnayoitoa. Eneo lingine ambalo nilipenda niliwekee mkazo ni swala zima la matengenezo ya miundombinu yetu pamoja na usafi. Kwa kiasi kikubwa tuendelee kujitahidi kufanya kaguzi mbalimbali kuhakikisha kwamba miundombinu yetu hii haiharibiwi. Na nimekusikia hapa ukieleza kwamba watu wamekuwa wakivamia miundombinu, lakini ikiwemo pia ambao wanapita na magari yao kinyume na utaratibu. Nikupe tu assurance kwamba kwenye hili kwanza mimi mwenyewe hutaniona, sio mtu wa kukiuka taratibu. Lakini la pili, tutapeleka mbele kwenye mamlaka endapo upo uthibitisho wa ambao wanakiuka taratibu kwa upande wa serikali. Lakini endelee kutangazia umma, sheria ipo inayoelekeza ni nani anatakiwa kutumia miundombinu hii ya mabasi yaendayo haraka. Kwa naomba tutekeleze sheria tukiwa tunajiamini.